Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ya rabbi kafani fakhran an takuna li rabba wa kafani izzan an akuna laka abdan wa mimma zadani sharafan wa tihan waqidtu bi ahmusi ata'u thuraya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa amsayyarta ahmada li nabiyya. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa shaykhana wa qud'atana wa ustadhana wa muallimana Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, al-ummi alladhi allama al-mutaallimin, al-yatimu alladhi ba'asa al-amana fi qulubi al-ya'isin, al-faqiru alladhi qada safinata ila shafi'i al-awwalin, ahbaba rasulillah. Watukufu Islam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Idh almar'u lam yalbath thiyaban min at-tuqa tajallada uryanan wa in kana kasiya. Mmoja katika washairi katika maneno aliyokuwa na hikma ndani yake asema, ikiwa mwanadamu hayupo tayari kuvaa vazi bora, vazi la ucha Mungu, basi hubadilika na huwa uchi hata kama amevaa mavazi. Wa khaira libasi almar'u ta'ati rabbi, na kheri kubwa inakwenda kwa yule mwenye kumtii Allah tabaraka wa taala, kwani hii ndiyo nguo ya yule mwenye kumhofia Allah tabaraka wa taala na kuihofia siku ya mwisho. Wala khaira fiha man kana lillahi asiya, la khaira fiha man kana lillahi asiya, na siku zote hakuna kheri kwa yule mwenye kumwasi Allah tabaraka wa taala, bali hubakia shari kwa sababu anamuasi Allah tabaraka wa taala. Wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tulishia katika darsa tulipozungumza hukumu ya kuvaa mavazi katika sheria ambayo Allah tabaraka wa taala ametuwekea na ametuletea kigezo, na ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye ni kigezo kwetu, na sisi tunatakiwa tumfuate Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hayo ndiyo mapenzi, kama vile tunavyokuwa tunawapenda wake zetu au tunawapenda mama zetu, basi tunatakiwa tumpende zaidi Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndipo imani zetu zitakuwa ni imani zilizokuwa sawa sawa. Tuliangalia katika darsa ya kwanza katika hukumu ya mavazi, na hii ni hukumu ambayo wengi katika Waislamu ama wengi katika waumini hawajaitazama kwa jicho la mazingatio. Tunapokuwa tumevaa mavazi yetu vizuri, tumejistiri vizuri, tumejihifadhi vizuri, lakini mipaka ya mavazi yetu hatujaitazama wala hatujaangalia sheria inasemaje kuhusiana na mipaka ya mavazi. Na leo tutaendelea katika darsa yetu ya pili na kipindi chetu ambacho muulizaji aliuliza, ma hukmu lisbal biduni khuyala, ni ipi hukmu ya isbali, yani nguo iliyozidi kungo mbili pasina majivuno. Yani leo unaweza ukamkuta Muislamu amevaa kanzu yake inaburuza mpaka chini, ama amevaa suruali yake inavuka mpaka katika asfala alka'bain, lakini madhara yake hayafahamu wala hayajui ni nini madhara ya kuburuza nguo, ama ni yapi madhara ya kushusha nguo mpaka ikagonga ama ikazidi katika asfala alka'bain. Ma asfala alka'bain, hakika hii asfala alka'bain ni ipi hukumu yake? Alisbal la yajuzu, hakika hii asfala alka'bain maana yake isbali hakika haijuzu, maana yake kuvaa nguo iliyozidi kungo mbili za miguu haijuzu. Mtume akasema haram, jambo hili ni haramu, kabira min kabairi dhunub, ni haramu na ni madhambi miongoni mwa madhambi makubwa katika yale madhambi makubwa katika akbarul kabairu.
Mtume akaendelea kusema, ma kana asfala alka'baini fahuwa fi nnar, kinachozidi katika kungo mbili za miguu hakika hicho ni motoni. Kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kama vile alivyosema Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Akaendelea kusema Mtume, wa idha kanu ma'ahu khuyala fal'uqubat ashad, ikiwa mtu atavaa isbali pamoja na majivuno, hakika huyo madhambi yake ni zaidi. Maana yake atapata dhambi kwa sababu amevaa isbali na kisha amevaa kwa majivuno, kwa majigambo. Alisbal kabira min kabairi dhunube, ndugu yangu, hakika ya isbal, kuvaa isbal, nguo iliyozidi kungo mbili, ni madhambi katika miongoni mwa madhambi makubwa. Wa huwa fi nnar kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na mwenye kuvaa isbali, nguo iliyozidi kungo mbili, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakika huyo ataingizwa motoni, kama vile alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, rehma za Allah ziwe juu yake. Akaendelea akasema, fa idha kanu ma'ahu khuyala fal'uqubat ashad, kama mtu atavaa isbali pamoja na majivuno, basi mtu huyu madhambi yake ni makubwa zaidi, maana yake atapata madhambi makubwa zaidi na zaidi. Maana yake Mtume akaendelea kusema akasema, uqubatul isbal wa uqubatil khuyala, mtu huyu atapata madhambi ya isbali, nguo iliyozidi kungo mbili, na madhambi ya kuvaa kwa sababu ya kujigamba kwake ama kujivunia kwake, maana yake kujivisha vazi la kibri. Alkibriyau lillahi tabaraka wa taala, hakika sifa ya kibri ni sifa ya Allah tabaraka wa taala. Sasa we ukivaa nguo yako, ukiambiwa punguza nguo yako, imefika katika asfala alkaabaini, ikiwa hutaki kupunguza nguo yako, unamuona aliyepunguza nguo yake huyu ni njiwa, anataka kuvuka maji. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakika umeingia katika madhambi makubwa. Waqala sallallahu alayhi wasallama, na anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, rehma na amani ziwe juu yake, thalathatu la yukallimu Allahu yawma alqiyama, watu watatu Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama hatuwaongelesha. Wewe leo ufike katika uwanja wa mahshar, yauma tujza kullu hamma fi dayajiri lmunamma lissuali ani lmuhimma hal ajitum rasul. Ufike pale ulikuwa unahusiwa kuhusiana na mavazi yako na isbali, usivae isbali, lakini umepuuza na umedharau na umejua kwamba jambo hili ni sifa ya kibri. Lakini imefika siku ambayo yauma tujza kullu hamma fi dayajiri lmunamma lissuali ani lmuhimma, umefikishwa katika sehemu ambayo kuna uwanja mpana na kuna kiza kinene, na umeulizwa hal ajitum rasul, hivi wewe hakukujia mtume wewe na akakuambia akakukumbusha na akakufikishia? Ndugu yangu, mche Allah tabaraka wa taala, muogope Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha yawma alqiyamati, hakika ya Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama, la yukallimu Allah, hakika hatokusemesha. La yukallimu Allah, hakika hatokusemesha lolote Allah tabaraka wa taala. Wala yandhuru ilaika, na wala hatokutazama Allah tabaraka wa taala kwa jicho lake la huruma. Wala yuzakkihim, na wala Allah tabaraka wa taala hatokutakasa. Walahum adhabun adhim, na utapata adhabu kali kwa ajili ya nguo.
Awwal wahid dhakara, mtu wa kwanza wa mwanzo ambaye Allah amemtaja akasema almusbil idhara, ni mtu ambaye amerefusha nguo yake chini ya kongo mbili za miguu. Fahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuadhibu kwa jambo hili. Inna Allaha yawma alqiyamati ma yukallamka, hakika ya Allah siku ya Kiyama hatokuzungumzisha, wala yanzuru ilaika, wala hatokutazama, wala yuzakkihim, wala hatokutakasa, wala hum adhabun alim, na utapata adhabu kali kwa ajili ya nguo. Fa ana akulu habibi lhali, na mimi ninakuhusia ewe kipenzi changu cha thamani, we istajib jalla wa ala, itika wito wa Allah tabaraka wa taala mtukufu aliyetukuka, walinabiina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na itika wito wa Bwana Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Fala tughdhib Allah, basi usimkasirisha Allah ashana sni santi, kwa sababu ya sentimita 2 ya nguo yako. Tarasni santi, umeiona nguo yako imezidi katika kungo mbili. Mukhallak shujaa bashar thiyabi wa abkhar khayya, kuwa shujaa na nenda kwa fundi cherehani, mwambie apunguze sentimita 2 iliyozidi katika nguo yako. Wa abshir bikhairi, na Allah kubashirie kheri. Hakika tumejifunza kwamba kuvaa nguo iliyokuwa imevuka katika kungo mbili za miguu, jambo hili Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza, na jambo hili Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakika ni haramu miongoni mwa madhambi, katika madhambi makubwa. Ewe Allah tabaraka wa taala, tuhurumie waja wako, tupe shifaa na utusamehe madhambi yetu, na utuondoshee sifa ya kibri katika nyoyo zetu, utusamehe na utupe janna, ukatuweke pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, hakika tumejifunza kutokana na darsa hii ya kwamba hakika Allah tabaraka wa taala ametuwekea sheria ya mavazi, na Allah tabaraka wa taala ametuwekea mipaka katika mavazi yetu. Haikuja sheria tu kwamba tuvae vile tunavyohitaji sisi, bali Allah tabaraka wa taala ametuwekea sheria. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuondoshe kibri katika nafsi zetu na tufuate sheria ya Allah tabaraka wa taala. Ewe Allah tabaraka wa taala, tusamehe waja wako na utupe kila lililokuwa la kheri. Mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa kabisa, Allah kulipe kheri na Allah akufanyie saada kwa kutazama kipindi hichi. Na mimi ninamuomba Allah tabaraka wa taala an yahshurna wa iyaka fi jannata naim, atufufue mimi pamoja nawe katika pepo yake. Alkamalu lillahi tabaraka wa taala, mkamilifu ni Allah tabaraka wa taala. Maa salama wa ila liqaa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka.
Jahazi TV,